Habari za wakati huu mtazamaji wa J5 TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambapo tunakuja na habari nyingine za kimichezo, na leo hii tupo pale Jangwani ambapo kuna sekeseke linaendelea kuhusiana na mchezaji wa klabu hiyo ni Feisal Salum almaarufu Fei Toto, ambaye tetesi zilizozagaa mtandaoni zikimhusisha sana ni yeye kuhamia katika klabu ya Azam FC wanalambalamba wale kutoka pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Na kufuatia hatua hiyo hii leo mchezaji huyo Feisal ameandika barua au taarifa maalum kwa mashabiki na viongozi pamoja na wadau wote wa mpira wa miguu akiwataarifu na kuwafahamisha kuwa yeye anawaaga rasmi kwamba si mchezaji tena wa klabu ya Yanga. Taarifa ya Feisal inasema kuwa umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Yanga, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikikumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi. Ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita, na kuna wakati yanajirudia mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri ya kuonana. Na akamalizia pale chini Feisal Salum, lakini hashtag ni daima mbele nyuma mwiko. Na kwa hatua hiyo Yanga nao hawajakaa kimya, kupitia Yanga App nao wametoa taarifa inayosema taarifa kwa umma inayosema kuwa klabu ya Yanga inapenda kujulisha umma na wanachama wa Yanga kuhusiana na taarifa za mchezaji wetu Feisal Salum Abdalla zinazoenea katika mitandao ya kijamii. Klabu inathibitisha kupokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 inayoelezea kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo. Jibu la kwanza wamesema kuwa ni hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Lakini jibu la pili linasema kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeelezea taratibu zote juu ya jambo la aina hii. Na la tatu ni kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa na upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Na jibu la nne linasema kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. Namba tano, na kwa mantiki hiyo tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoelezwa katika mkataba huo. Na namba sita ni klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 Mei 2024. Taarifa ikaendelea kusema kuwa pamoja na hayo tunapenda kujulisha umma kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu, tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao unaishia Mei 2024. Hata hivyo, klabu haijapokea majibu mbadala na mapendekezo ya maboresho haya kutoka upande wa Feisal na wawakilishi wake, na badala yake tumepokea barua inayoelezea kuvunja mkataba kutoka upande wa Feisal ambayo ni kinyume na makubaliano ya mkataba wake wa sasa. Klabu tayari imerejesha fedha kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti za klabu. Tunapenda kueleza kuwa kuna taratibu na kanuni za shirikisho la soka la Tanzania TFF na zile za shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA ambazo ni lazima zifuatwe na timu yoyote ile inayotaka kumsajili mchezaji yeyote wa klabu ya Young Africans Sports Club Yanga. Yanga inasisitiza kuwa Feisal Salum Abdalla ni mchezaji halali wa Yanga na ana mkataba hadi kufika Mei 30, 2024. Kwa kumalizia, wakasema imetolewa na idara ya habari Young Africans Sports Club Dar es Salaam. Bana, niliyekusomea taarifa hii naitwa MS Radio, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha tu kwamba sakata hili bado limekuwa bichi, bado ni bichi, na wengi wanaamini mpaka sasa tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka mitatu na klabu ya Azam FC ambazo bado hazijawa rasmi kwa sababu hatujapata taarifa na tamko rasmi kutoka kwa uongozi wa Azam FC. Lakini kama ulivyosikiliza kwa upande wa Yanga ni kwamba bado wanadai Feisal ni mali yao, pamoja na kwamba ameaga wananchi, lakini wewe wenyewe kama uongozi wanatambua kwamba bado ni mali ya Yanga.